Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni mashine maalum ambayo tumeipokea kutoka kwa mzee wetu katika ardhi ya London, Uingereza, ambaye yeye biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika yale matangazo yetu ambayo tumekuwa tukisema mara kwa mara, kamera zinatuzingua, lakini kadhalika baadhi ya vyombo na vinavyohitajika katika studio. Mashallah, amefanya kitu kikubwa sana katika kupatikana vyombo hivi mashallah, na leo ndo tumetoka kuvipokea hivi sasa, na ni vizuri kumjuza ndugu yetu pamoja nawe ambaye unafuatilia katika chaneli yetu. Alhamdulillah, hatuna budi, hatuna namna ya kusema bali ni kumwombea kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea mafanikio, na hasa ukizingatia na sasa muadhinu anaadhini katika sala ya maghrib biidhnillahi alkarim. Tunafanya haya kwa sababu ya shukrani kwa aliyetufanyia mazuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallama anatueleza kwamba yoyote yule ambaye hamshukuru mwanadamu mwenzake basi hawezi hata kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunamshukuru sana mzee wetu huyu, lakini pamoja na mama yetu Mama Nadia ambaye pia amefanya jihadi kubwa kabisa ya kutupatia fedha maalum kwa ajili ya kuweza kununua laptop biidhnillah.
Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Imefika fedha hiyo na inshallah itatumika kwa lile ambalo tu umetuletea kwayo. Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako. Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mazuri kwa hurma na utukufu wake. Kwa hiyo mzee wetu huyu Al-Akh Sheikh Sabasi Bil Kubra kwa uungwana huu ambao alioufanya, je, wewe unasemaje akiwa yeye pamoja na mama yetu Mama Nadia kwa uungwana mkubwa aliofanya kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli zetu kwa uzuri zaidi biidhnillahi alkarim.
Yalla sayyid. Naam. Naam. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Sallallahu wa barik wa sallam.
Hakika mpenzi mtazamaji, mi niseme kwamba leo ni siku moja ya furaha sana. Mara nyingi tukifanyiwa jambo zuri kama hili huwa ni waja wa shukurani. Tunapenda kuirejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni hatua ya kwanza. Kwa wema huu sisi hatuna namna ya kusema zaidi ya kumwombea dua sana, na tunamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu aliyetoa hivi, mzee wetu na mama yetu, lakini pia na kila ambaye atakayeguswa na atakayetoa, hata kama ndimi zetu, ulimi wetu, aidha mioyo yetu ikisahau kumtaja katika dua zetu zozote, basi Mwenyezi Mungu awe tayari amelipitisha kwamba tumemtaja na nia yake imethibiti katika dua yetu. Kwa hiyo piga hesabu, ni dua ngapi tunasoma kwa siku, mara ngapi, mara miezi mingapi, pengine mara miaka kama uhai bado upo.
Allahumma amin.
Kila dua tunamwambia Allah, hata kama tusitamke kwa ndimi zetu, basi mioyo yetu iwe imesema na wazee wetu hawa, na mzee wetu huyu, na mama yetu Mama Nadia na wengineo wote ambao watakaofanya wawe wako ndani yake. Mwisho kwangu mimi, angalia ndugu yangu mtazamaji, hizi ni kheri kubwa. Leo kajitolea mashine hizi, alhamdulillah, mtu mmoja tukafanya, na wewe unaweza ukafanya zaidi kuliko hivi, lakini mandala ala khairi kafailihi.
Kafailihi
Mimi tunasema siku zote kwamba inawezekana wewe hauna uwezo wa kufanya hivi, lakini unamjua mtu ambaye anaweza, Mungu amempa, unamjua mtu ambaye Allah amemruzuku na ana imani, nenda mguse, mfate, mwambie ndugu yangu fulani, bwana, kuna watu wanafanya kazi ya Allah lakini wana shida ya vifaa 1 2 3. Wallahi naamini unaweza ukasema vile, Mungu akamtia imani akasema haina shida, akatuma vitu vyenye kutosha. Tunahitaji tuwe na studio ya kutosha, studio ya maana ambayo itaweza kufanikisha. Kwa hiyo bado tunahitaji vitu vingi zaidi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua hili, fanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakulipa kama huyo mtu akitununulia sisi, basi vile atavolipwa na Allah, nawe utapata mfano wa hayo, nawe dua zetu pia zitakuhusu. Angalia vitu hivi ni vipya kabisa tumepokea, mashallah. Maboksi haya, maboksi ambayo tumepokea mizigo hii ya vitu mashallah, kwa ni vitu ambavyo tumepokea DHL, alhamdulillah. Na wewe nchi yoyote ulipo, popote ulipo, Ni jambo linawezekana tu popote ulipo, vinatufikia, iwe nchi yoyote duniani, maadamu tu huduma ya DHL inafika, vinatufikia. Fanya hivyo, guswa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalize kwa hadithi al-Qudsi, inasema Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, la yashkuruni man la yashkuru man adraktu ni'mata alayhi. Mungu anasema hanishukuru mimi yule ambaye hana tabia ya kuwashukuru binadamu wenzake ambao mimi Allah nimepitisha neema zangu kwao. Kwa hivyo lazima tuwashukuru hawa ambao wanaotoa, tuwashukuru tena shukrani za wazi wazi, kusema ahsanteni sana, tunashukuru sana kwa shukrani hizi. Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishieni, akufungulieni.
Sahih.
Kama mna matatizo, Allah akuondosheni matatizo. Kama mna maradhi, Allah akuponyeni. Lakini kama mna mazito na mna mambo ambayo mnahitaji myapate, Mungu ajalie myapate na mazito yaondokeni kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefarijika sana, tumefurahi sana. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, kisha atukutanishe katika janna na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.